E bwana, mambo vipi mdau wangu wa Sanuka na Ujenzi? Sasa leo tumekutana kwenye Sanuka na Ujenzi na kitu ambacho leo nimekuletea ni ramani ya vyumba vinne. Hii ni ramani ya vyumba vinne na nitaifanyia analysis ama quotation yake kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye kozi tatu za juu, kwa maana kwamba ya boma. Yani hii quotation ambayo naitoa ni quotation ya kuanzia msingi mpaka kwenye kulimaliza boma. Baada ya hapo utafata step ya kupaua. Kwa hiyo twende moja kwa moja, na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri usikatishe video katikati, kwa maana kwamba ujue hii nyumba imeingia tofali ngapi, imeingia nondo ngapi. Ni nyumba fulani kubwa, ni miongoni mwa nyumba ambazo mara nyingi tunaziita mabangalo, yani nyumba fulani za kishua, na watu wengi ambao wanajenga nyumba kama hizi ni watu ambao wenye kujiweza. Lakini pia hata kama ukiwa ujiwezi unaweza kujenga kwa awamu, yani kwa maana kwamba ukawa unaweka vitu kidogo kidogo na ukaweza kufanikisha kupata jumba kubwa kama hili. Ni nyumba ambayo ni ya familia, na hata ukiwa na familia kubwa inakuwa inaweza kumudu mahitaji ya familia yako, kwa maana ina rumu nne ambazo rumu hizo zote nne zina ukubwa mzuri, zimetengenezwa, zimedesigniwa vizuri, lakini pia ina dining, ina sitting room, ina open kitchen, lakini pia ina store. Kwa hiyo nyumba fulani ambayo kubwa, ambayo ina ukubwa wa kutosha sana, lakini pia uzuri wa nyumba hii ina decoration nzuri, na kama ambavyo unavyoona ina mfumo fulani ambao ni mzuri sana. Kwa hiyo moja kwa moja tuende kwenye hatua ya kuifanyia quotation yake. Hii nyumba imeingia tofali 3,700 ambazo tofali 3,700 ni 3,700,000, kwa maana kwamba ya tofali ni shilingi 1,000. Lakini kabla sijaendelea, kwanza mdau wangu nitoe rai kwamba hizi quotation ama hizi bei za material mara nyingi zinatofautiana kulingana na mazingira. Yani kuna sehemu unaweza ukapata tofali shilingi 1,000, kuna sehemu unaweza ukauziwa tofali mpaka shilingi 1,200, lakini kuna sehemu pia unaweza ukauziwa tofali shilingi 900, 1,100, 1,050. Kwa hiyo ina depend unajenga sehemu gani. Kwa maana hiyo kila bei ambayo naisema ya vitu mundani, kabla haujaipitisha moja kwa moja, fanya survey ya eneo ambalo wewe unataka kujenga ili ujiridhishe, kwa maana kwamba ya quotation yangu, je, itaendana na mazingira yako kwenye swala zima la kununua vifaa. Sababu nishapata lawama nyingi, nishapata comment nyingi, nishapata cost nyingi ambazo sometimes tunaenda mtu anapenda ramani na anaenda na, anasimama na bei hii hii ambayo mimi nimemtajia, alafu mwisho wa siku tunafika location vitu vinakuwa tofauti, yani vifaa kwake vinakuwa ni expensive kuliko ambavyo sisi tulivyo vipigia quotation yetu. Kwa hiyo nimejieleza hapa kwa maana kwamba ufanye analysis ya wewe na eneo lako unalotaka kujenga, ujue kabisa mchanga kenta moja bei gani, kokoto bei gani, tofali bei gani, alafu ukompare na hivi ambavyo mimi nimevisema, je, vitaendana? Bei ambayo mimi naisema ni bei ambayo ni popular, yani ni bei ambayo ni normal. Kwa hiyo vingine sometimes vinazidi kutokana na mazingira, vingine vinapungua. Lakini pia tukiendelea, hii nyumba ina simenti mifuko 100 kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye nguzo mpaka kwenye kusimamisha boma lenyewe, na kuna sehemu ambayo kuna decoration za bimu kama ambavyo unavyoona kwa mbele hapo. Lakini pia nondo zimeingia nondo 90, na kwenye mifuko 50 maana yake mfuko mmoja ni shilingi 17,500. Kwa ukifanya 17,500 maana yake mara 100 ni kama 1,750,000. Lakini pia kuna nondo 90 ambazo nondo 90 ukichukua 90 nondo moja sasa hivi ni shilingi 23,000. Kwa hiyo ukichukua 23 mara 90 ni kama 2,070,000. Lakini pia kuna mchanga ambao tumetumia kenta 12 ambao kenta ni shilingi 50,000, kenta ndogo, gari ndogo zile, ambao kwa mara 12, 12 mara 50,000 ni 600,000. Lakini pia kuna kokoto ambazo tunatumia kokoto zile nyeusi za Msolwa, na kokoto nyeusi zile mara nyingi zinauzwa kenta ndogo ni 180,000. Kwa ukichukua 180,000 mara mbili ni 360,000. Alafu kuna zoezi zima la lingi. Lingi ni vifaa ambavyo ni accessories kwenye swala zima la kusuka beam zetu sehemu zote ambazo zinaingia nondo. Kwa hiyo lingi tunatumia lingi PC 450 na lingi moja ni shilingi 600. Kwa hiyo ukifanya 450 mara 600 unapata ni 270,000. Tunatumia binding wire 200,000. Binding wire ni special kwa ajili ya kufungia zile lingi pamoja na ile nondo yenyewe. Kwa hiyo tunatumia binding wire ya 200,000. Lakini pia kuna mbao za kukodi. Kwenye mbao za kukodi tutatumia mbao 60 ambazo mbao moja kukodi ni shilingi 2,000. Kwa hiyo ukifanya 2,000 mara 60 ni 120,000. Na mwisho kabisa tuna gharama za ufundi ambao nyumba kubwa kama hii fundi kawaida ni standard, yani amekupiga sana na amekuhurumia sana ni 3,500,000, lakini ataanzia milioni 4. Kwa hiyo ukimpata fundi mzuri hata akikwambia 3,500,000, 3,200,000, 3,300,000 sio mbaya, unaweza ukafanya hii kazi na akaifanya vizuri sana. Usimbane sana fundi, kwa sababu fundi unapombana atatengeneza kazi yako chini ya kiwango, pesa zinatafutwa. Usiwe bahili kwenye kutaka jambo lako liende, na haswa kwenye swala zima la ujenzi, kwa sababu ujenzi ni kitu ambacho kinaishi. Kwa hiyo ukimridhisha fundi vizuri, hata na yeye kwa anajielewa vizuri, atakufurahisha zaidi kwenye swala zima la kutengeneza nyumba yako. Na hii ramani ipo kwa anayehitaji anicheki WhatsApp kupitia namba 0659 87 77 56. Ukiona sipokei simu kwenye namba hiyo, nipigie kwenye namba ambayo ni ya Voda 0769 39 45 48. Lakini WhatsApp ni namba hiyo ya Voda, ya Tigo. Kunipigia simu kawaida ni namba hiyo ya Voda. Na kitu kingine ni toe ushauri kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Unapotaka kujenga nyumba kama hii, unaweza ukajenga ukiwa na kipato kidogo, isipokuwa unajenga kwa instrument, yani kwa awamu. Na sisi tunapokea oda yako wewe kwenye swala zima la kukujengea. Usiogope ukasema na tofali labda umeandaa site tofali 1,000 ukaogopa kutupigia simu kwa maana kwamba bwana labda wakishua sana tutashindwa kukujengea labda tofali 1,000. No, sisi tunajenga kulingana na wewe mfumo wako wa pesa unaoingiza. Unaweza ukaanza msingi ukasimama, unaweza ukaja tofali za kusimama ukasimama, yani mpaka unamaliza ujenzi wako. Na hicho ndio kitu ambacho mara nyingi tunashauri, usisubiri kupata pesa ya pamoja, kwa sababu hii nyumba mpaka inaisha kwa quotation ambayo nimeisema hapo, quotation nzima ni 12,570,000. Sasa kuipata pesa nyingi kiasi hicho milioni 12 kwa maisha yetu haya ya kuungaunga kidogo inakuwa ni mtihani kwa sisi watu ambao wenye vipato vya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukawa na milioni 3 ukaanza jambo lako, unaweza ukawa na milioni 1 ukaanza jambo lako, unaweza ukawa na milioni 5 ukaanza jambo lako. Yaani usiogope kuanza ujenzi. Ujenzi ufesi kila siku nasema, kwa sababu ujenzi hauna dogo wala hauna kubwa. Ukitaka kufanya fanya. Namba zangu ndio hizo. Ukihitaji ushauri mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, ni cheki WhatsApp tushauriane, nitakupa idea mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Kila changamoto ambayo wewe unahisi kwako inakuwa ni kero kwenye masuala ya ujenzi, mimi nitakutatulia. Naitwa Mr. House Decoration. Tukutane tena wakati ujao. Kama bado hauja subscribe, fanya subscribe channel hii ili uweze kupata full update tunazoachia kupitia channel hii ya Sanuka na Ujenzi.